Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye sasa hivi kiukweli tunaweza kusema ni wakati wake, kwa sababu kila kukicha anakuja na update mpya, kila kukicha anabadilika. Tuliona sasa hivi yupo karibu na kina Rick Ross, ni ambassador wa kinywaji cha Brea. Jana pia tulikuwa na issue kubwa sana, aliweza kutangazwa kama balozi wa kujitolea kutangaza uhamasishaji watu kulipa kodi, vitu kama vile ambao alikuwa yeye pamoja na kina Edo Kumwembe, Samatta pamoja na Hamisa mwenyewe. Wameweza kutangazwa na waziri wa fedha kwamba watakuwa wanahusika kabisa kuhamasisha watu waweze kulipa kodi. Unajua ni watu, maanake ni watu ambao wameonekana wana ushawishi mkubwa sana. Sasa Hamisa sasa hivi kiukweli hapo tunaweza kusema ni mwaka wake, ni mwaka mzuri. Kuna watu wanabishana sasa wanasema kwamba Hamisa na Zari the Boss Lady wanalipwa pesa. Kuna watu wamesema kwamba Hamisa yeye hakuomba lakini Zari aliomba. Lakini mimi sina uhakika Zari aliomba kwa sababu tuliona tu yuko bungeni kwa, lakini Mange Kimambi ndio sema kwamba tikaomba yeye mwenyewe, lakini mimi nahisi pia Zari pia huenda aliombwa na wizara au waziri wa mambo ya utalii alimuomba kwamba tutangazie mambo ya utalii. Kwa wanadai kwamba wataalamu wanasema kwamba mtu alikiomba hapewi pesa, lakini mtu akitangazwa anakuwa anapewa viposho vidogo vidogo, vitu kama vile. Kwa maana yake huenda Hamisa atakuwa anapewa pesa, huenda Zari pia anapewa vipesa kidogo kidogo, vitu kama vile, kama ambassador wa kujitolea. Umeona? Sasa Hamisa bana, tukiachana na hayo mambo, ameweza kuposti picha moja makini sana, yani picha ambayo kidogo inaonyesha kwamba huyu mdada sasa hivi ana shine kuliko mastaa wote wa kibongobongo. Unajua sasa hivi ukiangalia kiukweli, kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni mdada ambaye anavaa sana, alafu mambo ya photoshoot sana. Tanzania hapa kwa mastaa anaweza kawa anawakalisha wote. Sasa ameweza kupost na kusema kwamba ukurasa huu anaojihisi alionao kwa sasa hivi ni mzuri kabisa, yani ukurasa ambao ameanzisha, ukurasa mpya wa maisha mapya alioanzisha, kiukweli kwake ni mzuri sana, na naweza nikasema of course ni mzuri kwa sababu maisha ambayo sasa anaishi mwanadada Hamisa Mobetto yamebadilika sana. Yani unaona sasa picha zake ni classic, yani kila sehemu maisha alionao kila sehemu ukimwona Hamisa Mobetto amebadilika sana. Tulimwona aliweza kwenda Takei kupumzika tu, unajua ilikuwa mwaka jana aliweza kwenda Takei kule Uturuki akakaa kule kwa muda mrefu sana. Alikuwa ameenda kupumzika maisha, kuona kule wasema watu wanasema kwamba akapelekwa kule na mwanaume vitu kama vile, lakini alirudi akaendelea na shughuli zake. Kwa sasa hivi ana michongo mingi sana ambayo inamfanya aendelee kusurvive mjini hapa na anapendeza zaidi. Anafaa kwa kupewa hata uongozi sasa hivi, hata ateuliwe. Naona watu wengi baada ya kuwa wamepost picha hiyo wamekuja na comment hapa, watu wengi wengi sana. Huyu hapa asema kwamba wow, akaweka emoji ya moto. Huyu hapa akasema kwamba let them make noise, acha wapige kelele, mafanikio yako yatawanyamazisha. Kill them softly mama, kwamba wacha wapige kelele lakini mafanikio yako yatawanyamazisha. Waue pole pole, kill them softly mama. Hamisa akasema kwamba nakubali, nakubali. Akasema huyu hapa anasema kwamba wanyoshe kwa sasa, familia ya Mondi itakoma, sijui kwa sasa wanahalishia wapi. Kwamba waue, wanyoshe, si familia ya Mondi sasa hivi wana hali gani kule, maana hajui hata wanahalisha wakiwa sehemu gani. Huyu anasema kwamba twin, huyu Hamisa akasema kwamba baby twins. Huyu hapa akasema kwamba we ni moto. Hamisa Mobetto huyu hapa akasema kwamba such kind of love, akaweka emoji za love, akasema you are too nice mami. Huyu anasema kwamba balozi kama balozi. Huyu anasema kwamba ambassador wa mapato sio. Huyu akasema kwamba nampenda huyu dada jamani, my balozi, Mungu akutunze Misa wangu. Akasema kwamba dressing always on point dear, kwamba siku zote mavazi yako ni ya kupendeza sana. Huyu anasema kwamba Rick Ross yuko wapi jamani? Huyu anasema go girl, Mungu akubariki sana. Akasema kwamba Hamisa umependeza sana jamani. Du. Huyu akasema kwamba perfect Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba tunauza santini, matangazo. Huyu akasema kwamba Madam Hamisa balozi wetu wa fedha. Huyu anasema kwamba it giving class look. Huyu anasema kwamba love you. Huyu anasema kwamba mom we love you. Anasema kwamba Hamisa Mobetto unajua nakupenda sana na unapendeza mno. Huyu akasema kwamba hello sweet, that's amazing. Huyu anasema kwamba Hamisa wewe ni wa moto. Huyu akasema beautiful. Huyu anasema kwamba anasema kazi iendelee, ni wajibu wa kila mtu kulinda afya yake. Matangazo sawa sawa. Unasema kwamba mnanifollow au ninywe sumu. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa wewe ni kiboko ya Watandale. Huyu anasema kwamba tusamee basi, tumetosha Hamisa wetu, maana du si kwa mapigo hayo. Anasema kwamba peace kali, peace ya Rick Ross, peace yenye akili zake, peace yenye ubalozi wake.
Hizo zote ni sifa za Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba eti alichokisema Whozu kwenye Wasafi TV kuhusu wewe na Fred Vunjabei eti ni kweli, mbona ulikuwa unaficha Hamisa Mobetto? Tuambie basi mashabiki zako. Unajua jana Whozu aliweza kuulizwa kwamba Hamisa alikuwa na mahusiano naye, akasema hapana, sio kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa alikuwa na mahusiano na kaka yake ambaye ni Fred Vunjabei, lakini walikuwa wanaficha tu, lakini ukweli ni kwamba walikuwa na mahusiano. Kwa hapa washabiki anasema kwamba ni kweli mlikuwa na mahusiano, tuambie basi tuweze kuelewa, maana sisi kama mashabiki zako tunataka kujua Whozu, maana anaongea mengi mno. Huyo anasema kwamba beautiful queen, we love you so much. Huyo anasema kwamba likes kwa madamu wetu barozi wa pesa. Pesa, fedha bana, sio pesa. Huyo anasema kwamba huyu mtoto atawatoa roho mwaka huu jamani, maana si kwa kupendeza huku. Huyo anasema kwamba Hamisa mami, you are so beautiful at all. Huyo anasema kwamba hivi unajua kama okay, matangazo ya biashara. Huyo anasema kwamba keep on shining girl. Huyo anasema kwamba Pret Mobetto. Huyo anasema kwamba balozi kama balozi. Huyo anasema kwamba tangazo la kodi kwa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba madam balozi hutaki. Jamani, huyu ndio madam balozi, kama hutaki jisaidie boga. Huyu anasema kwamba balozi kama balozi, mwenye haki, mwenye kazi yake Tanzania. Congratulations my love Hamisa Mobetto, nakupenda sana, wewe ndo balozi wetu. Huyu anasema kwamba Rick Ross uko wapi? Anasema tafuta hela nyingi sana ndugu zangu, huyu mtoto jamani, da basi tu. Huyu anasema kwamba tunaomba sasa hivi iwe mwendo wa kusuti tu, maana kesho utakuja kushauri dukani kwangu. Kwamba sasa hivi uendelee kuwa unavaa suti tu, maana kesho utakuja kunishauri kwenye duka langu. Anasema kwamba Madam Hero, anasema kwamba I feel you. Anasema kwamba hatupoi jamani. Anasema kwamba you are my future wife. Tell me now Hamisa, why do you cheat me? Yes. Anasema kwamba I appreciate all her efforts. Okay. Anasema kwamba dada Hamisa wetu ni mzuri sana. Anasema kwamba Zari the Boss Lady njoo uone huku mwenzako kapendeza. Huyu anasema kwamba ai, Hamisa kaja kusema kwamba abe. Huyu hapa kaja kusema kwamba tunyoshe mama, tumenyoka kweli. Huyu akasema kwamba madam ambaye ni ambassador, we ask you to drive us slowly jamani, tupe, kibendela. Kwamba Hamisa tunakuomba basi utupeleke polepole, maana unatupeleka puta sana mpaka tunachoka. Unasema kwamba umenoga sana Tanzania, mrembo namba moja, hakuna mtu mwingine kama wewe. Unasema kwamba nimetumwa na Rick Ross ni comment kwa niaba yake, mambo my beautiful. Huyu anasema kwamba beautiful Tanzanian, you are beg also from Lady Tag Tanzania. Akasema yes dear, Hamisa hakika umependeza. Wewe una maoni gani? Unaweza uka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.